Kero yetu ilidondoshwa hapa, na hii ni kwa wale watu ambao wamejizatiti kwenye kuchanganya Kiingereza na Kiswahili, yani Kiswanglish tunasema, si ndio?
Yes. Ndio. Mm. Mm.
Kwamba sentensi kabla haijaisha ile kunakuwa kuna maneno hapa na pale yanakuwa yamechomekewa.
Kiingereza.
Sasa nadhani kwa muwasilishaji kero alimaanisha hata kwa yule ambaye anakijua pia akichanganya na yeye ni mbaya.
Mm. Ah, inawezekana kwa sababu kama umeamua kutumia lugha moja, si utumie moja tu tukuelewe.
Sasa unajua kuna ile sifa ya kwamba kuna lugha hazijatosha, yani hazina maneno yoyote. Sawa.
Kwa hiyo lazima uunganishe.
Kwa mfano sifa ya lugha ya Kiswahili ni kwamba bado inakuwa.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa unataka kuelezea afu unakuta Kiswahili chake hakipo au ni cha ndani sana kiasi kwamba akitumikagi mtaani.
Hakipo. Mm.
Umeona?
Sasa wale waga wanauliza, jamani, phrases ni nini kwa Kiingereza inaitwa?
Umesema?
Phrases. Yaani waga wanasema kabisa yani kwamba kuna kakitu yani.
Sasa mimi naonaga kwa mfano,
Mm.
yani jaribu kukaa kwa upande wa ndugu zetu. Maana hao wote ni wananchi kwa pamoja. Sawa, lazima tulindane.
Mhm. Yeah.
Wakati unawalinda watu ambao wao wanataka tu Kiswahili, mimi niko na hao ambao najaribu kujua sababu kwa nini wanaweza kuwa wanachanganya hizo lugha mbili.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa mfano sasa akatumia neno la Kiingereza, alafu akaelezea kwa Kiswahili ni alikuwa anamaanisha nini.
Yeah.
Na ukimsikiliza unajua kabisa hili kwa Kiswahili chake.
Mm.
Kwa mfano niseme wireless.
Mm.
Niambie hapo sasa, nataka kuongea Kiswahili fasaha. Wireless nasemaje?
Ah, tunakuwa tushakuelewa tu.
Kwa hapo unakuwa hatuna kesi kwamba mtu akichanganya maneno ya hivyo ambayo hayana Kiswahili chake ambacho kia make sense.
Yeah.
Kwa sababu wireless unaweza kusema haina waya, lakini inaweza silete maana halisi kwa mtu ambaye anataka kutambua sasa unamaanisha kitu gani.
Yes. Mhm.
Umeona? Wewe binafsi wanakukata hawa watu ambao wanakuwa wanachanganya haya mambo.
Ni wale ambao wanachanganya, lakini pia unagundua kabisa kwamba kuna fake ndani yake.
Akijua ndio inakuwa ile porcelain snow porcelain.
Eh, per se. Unajua?
Unakuwa huyu amesemaje hapa tena? Kwa ajili tu ya kusound kama anaongea Kiingereza.
Yeah. Yes.
Okay. Mtaani watu wanawakera.
Yeah.
Na tuna maoni hapa, watu wameongea na sisi wana Ugali Pro Max, wana fresh kuhusiana na hili la mtu kuchapa Kiingereza na kati anakuwa akijui au tu kuchapa tu.
Mm. Yeah.
Kuna mtu mwingine anamkera huko mtaani.
Mm. Mm.
Tusikilize.
Hapo nafikiri issue ni moja. Wabongo wengi tunatamani kila mmoja aone, atuone kama sisi ni wasomi. Kwa hiyo unajitahidi kumix Kiingereza ili uonekane msomi, na ukiona mtu pia ambaye anaongea Kiswahili afu na mix Kiingereza sana, ujue pia kuna changamoto ya elimu yake. Lakini watu wasomi, kama Kiingereza basi ni Kiingereza tu, ama Kiswahili ananyoosha Kiswahili moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kujitetea kwamba tunajua, kumbe hatujui. So ni changamoto ya ujuaji, ni changamoto ya ujuaji. Lakini mtu anayejua, mtu anayefahamu, huwezi kuta anachanganya hivyo vitu kwamba Kiingereza na Kiswahili, Kiingereza na Kiswahili. Lakini wale ambao tumeungaunga, basi tunajitahidi kuchanganya ili kutetea ule ujinga wetu, kutetea kwamba tulikuwa ni watu tumesoma, lakini ukifuatia kwa asilimia kubwa, ni feri ya hatari sana.
Lakini kuna kitu hapo umenigusa, hiyo ya kwamba tukichanganya watu tunaambao tunaungaunga tunakuwa tunaficha ujinga wetu.
Eh.
Sidhani kama kutokujua Kiingereza ni ujinga.